Bwana Ruto anapiga bibi. Bibi anatokea in public with black eyes, with a swollen face. This is nonsense. Tunasema every time you beat your wife, you are beating the mother of vegetables. Bwana Ndindi Nyoro, hiyo tabia uache. Wewe na mwenzako, wewe na bosi wako, bosi wako pia ako na hiyo tabia. Kazi ni kukuja Kenya kuongeza bei ya bidhaa, kuongeza bei ya mafuta na kupanda ndege kuenda Dubai. Dubai anafanya usherati zake, alafu anarudi Kenya anapiga bibi. Akishapiga bibi, anapanda ndege anaenda Germany. Germany anafanya usherati zake, alafu akirudi Kenya anaongeza bei ya ile. Bibi akimuuliza umetoka wapi, ulikuwa unafanya nini hizo nchi zingine? Hatuoni faida ya wewe kusafiri nchi zote nchi zote nchi zote, umeniacha hapa hii nyumba kubwa, nyumba State House, umeniacha lonely, napigwa na baridi mwezi mzima hauko, eh? Jamaa anapiga bibi, bibi anatokea in public with black eyes, with a swollen face. This is nonsense. Tunasema every time you beat your wife, you are beating the mother of vegetables. Kila mara unapopiga bibi yako unapiga mama mboga. Ndio maana tunasema sisi tunasimama na mama mboga. Unapopiga bibi pale State House, pale White House ama pale nini Palace, bibi kwa hizi nyumba ndogo kwa ghetto pia watapigwa. So rais anafaa ku lead by example. Ufai kuwa unapiga bibi yako hivyo. Ukipiga bibi yako, sisi tutafanya nini mabibi zetu? Kwani unataka tuwaue sisi, eh? Karne ya 20 bibi hapigwi kutumia rungu, bibi hapigwi kutumia nyundo, bibi anapigwa na mguu ya tatu na kuongelesha. Iwe mara ya mwisho, iwe mara ya mwisho wewe kupiga bibi, na nisikuone ukinijibu hiyo maneno. Nimemaliza hapo. Nimekuwa nyumbani kwetu.